Hello everyone, good evening. How was your day? Siku yenu ilikuwaje? Leo tutaangalia kuhusiana na haya maneno. Watu wengi wamekuwa wakichanganya sana. Kwa mfano I am here to inaendelea. So tutaona mifano mingi ambayo inaanza na I am here to. Kwa mfano I am here maanake niko hapa au nipo hapa. I am here to, niko hapa ku, okay, hapa. I am here to help you, niko hapa kukusaidia. I am here to help you. Kuna baadhi ya watu wanasema I am here to help you. No. Ukiwa unaanza na I am here ukafuata na neno to au kiunganishi to preposition, lazima kitenzi kiwe vile vile, hakiwezi kubadilika. Huwezi kuongeza labda ing hapo, okay? Kwa hiyo I am here to help you. I am here to help you, not I am here to help you. Niko hapa kukusaidia. I am here to do my work. Niko hapa kufanya kazi yangu. He is here to see you. Yupo hapa kukuona. He is here to see you. He is here to dance. Yuko hapa kucheza. She is here to teach us. Yupo hapa kutufundisha. She is here. She wa kike, he wa kiume. Kwa kuna watu wanasema I am here to dancing. No. Dance inabaki kama ilivyo. She is here to teach us. Yupo hapa kutufundisha. Huwezi kusema she is here to teaching us. No. Kuna swali why are you here? Kwa nini uko hapa? Utaniambia kama uko kucheza sawa, kama upo kujifunza it's okay, kama upo kula sawa. Kwa hiyo thank you guys.